Na tukisalia ama tukitafakari hao ya wafuasi ambao wanasubiri mitandao irudi kazini, ni kwamba mfanyabiashara Wycliffe Simiyu Koyabe aliyeshtakiwa mwaka wa 2014 kwa madai ya wizi wa shilingi milioni 20.6 mali ya kampuni ya Wedgewood Supplies. Pesa hizo zilinuiwa kununua bulldozer kutoka kampuni ya Komatsu Afrika Kusini ambako walikuwa wakala. Sasa anaomba mahakama kumruhusu kusafiri hadi Afrika Kusini kutafuta mashahidi wa ushahidi atakaotumia kujitetea katika kesi hiyo. Hata hivyo, mwakilishi wa kampuni hiyo amepinga vikali ombi hilo akisema kuwa mshukiwa amekuwa akisafiri tokea kesi ilipoanza na angekuwa mwaminifu angetumia fursa hiyo kukusanya stakabadhi anazodai zitamsaidia katika kesi yake. Kesi hiyo itasikilizwa tena tarehe 27 mwezi huu katika mahakama Makadara, Nairobi.
It is a reasonable request by the complainant that he be informed whenever the accused seeks the release of his passport. This prayer is granted. Yes, we may now.